Kwa kweli taarifa hizo za kwamba jana nilipigwa, mimi mwenyewe zimenistajabisha sana, kwa sababu nimekutana nazo majira ya saa 12 mida magharibi. Mwenyewe nimeshindwa kuelewa hata ninaanzia wapi kutoa majibu, kwa sababu jana tulikuwa tuna kikao cha kamati ya mipango miji, kilianza saa 4 na tumemaliza saa 7, around saa 7. Baada ya kikao kile watu walipata chakula kama kawaida pale manispaa, na baada ya hapo niliondoka nikaenda kwenye kikao cha kamati ya nani cha halmashauri kuu ya kata kwenye kata yangu ya Njoro. Nimeingia kwenye kikao, nimetoka kwenye kikao nimeingia kikao saa 8, nimetoka saa 10. Saa 10 nilikuwa uwanjani kwenye mashindano yetu ya Zuberi Cup, na nilikuwa uwanjani na baadhi pia waandishi wa habari, lakini nikashangaa kwamba jioni nakutana na hizi habari kwamba meya nimepigwa na nimelazwa hospitali, nimeumizwa sana. Mimi mwenyewe nikashindwa, yaani kwa kweli ile jambo limeleta taharuki kwa watu wengi sana. Nimepigiwa simu mpaka usiku wa manane. Nikawa najiuliza hizi habari zimetoka wapi na nimepigwa na nani? Nikawa ninashindwa hata kuelewa. Kwa hiyo nimepigiwa simu nyingi sana usiku, naambiwa umepigwa huko hospitali, hali yako mbaya, umetunikiwa drip. Kwa kweli limenishangaza sana hili jambo. Lakini nikasema labda ndo uhuru wa vyombo vya habari, kwa sababu unajua watu wanapokuwa katika uhuru wa vyombo vya habari mtu anaruhusiwa kuandika anachojisikia. Nikajiuliza, nikaanza kufuatilia, je, habari hizi nani anazitoa? Nimezikuta hizi habari zimetolewa na mwandishi wa habari aliyoko Arusha anaitwa Ngilisho. Nikashindwa kuelewa sasa ina maana Ngilisho anaishi Arusha, waandishi wa habari wa Moshi wote hawajui chochote kwamba mimi nimepigwa na niko hospitalini. Kwa kweli hilo jambo limenikwaza, nikasema hapana, hata kama ni uhuru wa vyombo vya habari, ifike mahali sasa hata ifani iheshimike. Kwamba mpaka unatoa habari nzito kama ile imeleta taharuki kwenye familia yangu, imeleta taharuki kwenye jamii ya watu wote wanaonizunguka. Usiku kucha napigiwa simu. Kwa hiyo nikasema hapana, nitatoa hii habari leo kwamba ni habari ambazo sio za ukweli, ni za uongo, lakini hata huyu aliyetoa hii habari kwa kweli mimi nitalazimika kumtafuta ili anieleze kwamba nilipigwa na nani na nililazwa hospitali gani, na ataniambia habari hizi kazipata wapi. Huyu mtu sijui nia yake, sijui dhamira yake ni nini, kwamba mpaka akaamua kuzusha jambo kubwa kama hilo. Dhamira yake mimi siifahamu. Labda sasa nitakapokuwa nimempata ndo atanielezea kwamba alizusha jambo hili akiwa na dhamira gani.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.